Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumesoma maulid hapa Darul Habib, tumemsifu Habib na tumesoma maulidi ya Habib. Darul Habib tumesoma maulidi ya Habib, ikiwa ni Habib Umar, Habib Ali Al-Habshi, Al-Habib Abubakar bin Salim, na tumemsifu Habibuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na wote mahabaib na hiba kutokana na Habibu Muhammad. Jina la Habib ni jina la Mtumi, na jina hili Mtumi amepewa na Mwenyezi Mungu katika zawadi alizopawa Mtumi alipokwenda Israi na Miraji. Habiba wakad ittakhadtuka habiba, yani nimekufanya wewe ni kipenzi. Na habib ina maana mawili, ina maana ismu fa'il na ismu maf'ul, na zote zinakuwa ni za mubalagha pia. Yani habib ni mwenye kupenda sana, habib mwenye kupendwa sana. Zote mbili katika Kiarabu kuna majina fulani hutumika kwa ismu fa'il na ismu maf'ul, kama mfano Mukhtar, maana haina ndia nyingine. Mukhtar wasema Mukhtir, Mukhtar vile vile. Kwa hivyo na habib nani hivyo, mwenye kupenda sana na mwenye kupendwa sana. Waqad takhadtuka habiba, nimekufanya wewe ndio kipenzi changu. Mwenyezi Mungu amwambia Mtumi, nimekupa habibu, na ile habibu ni bora kushinda Khalil. Khalil ya Nabii Ibrahim, lakini habibu ya Mtume Muhammad. Khalil wa ni bui, na kila mtu ana bui wake, lakini kipenzi huwa ni daraja iliyoko juu sana, kwa sababu ule khulla habibu ule bui basi uridhika tu kwa ile atakayokuwa na atakayofanyika. Ndio kama Mtume aliposhuka katika Isra na Miraj, alipompitia Nabii Ibrahim hakumwambia chochote. Nabii Ibrahim kwa mbingu ya saba, lakini alipofika kwa Nabii Musa ambaye ni kalimu, basi akazungumza naye. Kwa na Habib ni maana ni mwenye kupendwa sana na ni mwenye kupenda sana, na ndio kawaida ya binadamu, kila mtu la yakhlu sayyidun min wadudi yamdah wa adui yakhdah. Mtu yote lazima awe na watu wawili, kuna mmoja wa kusifu, mmoja wa kutukana, lazima iwe na upinzani. Chochote hakiendi mpaka upinzani, negative na positive, mume na mke, mume na mke ndio uzaliwa wewe. Kwa lazima upate wadudi yamdah wa adui yakhdah, lazima upate mtu akusifu, utapata mtu akupenda sana, na utapata mtu akutukia sana, utapata mtu akusifu na utapata mtu akutia makosani. Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, Mwenyezi Mungu kuna watu mwabudu msifu, kuna watu wengine mtukana Mwenyezi Mungu, kuna wengine mtia makosani Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mtume Muhammad kadhalika ni hivyo hivyo. Je, mimi na wewe lazima uishi katika ulimwengu wa kupendwa na kutukia, na wewe pia uwe hivyo hivyo. Kuna wengine wapenda, kuna wengine watukia. Huwezi kuwapenda wote, wala huwezi kuwatukia wote, na huwezi kupendwa na wote, na wala huwezi kutukia na wote. Huwezi. Ndio wakati mmoja waambiwa Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wajalie watu wote wanipende mimi. Mwenyezi Mungu akamwambia hilo ni muhali, mimi mwenyewe Mungu kuna tuntukia, mimi mwenyewe kuna tuntukia, nitakuwa wewe Musa. Japo Nabii Musa walqaitu alayka mahabbata minni, japo Nabii Musa amepata bahati ya kupendwa, Mungu amempa mahaba. Naomba upendwe, na hakuna raha kama kupendwa, na hakuna raha kama kumpenda anayekupenda, na hakuna taabu kama kumtu, na hakuna shida kubwa kama umpendaye hakupendi. Hapo ndo utapata shida sana. Mtu ampenda kweli kweli, hakupendi kweli kweli, wewe hufanaye kumpenda, yeye hufanaye kuchukia. Sasa utapata shida, utakuwa utaishi vipi? Na ndio balaa kubwa ni kumpenda sio kupenda, na raha kubwa ni kumpenda anayekupenda.
Ukimpenda akupendaye, basi alikwambia tandika ulale hapo, tandika jambo ulale, talala vizuri. Lakini upate shida, mtu ampenda tena kila ukimpenda hukutukia zaidi, hapo ndo utapata tabu zaidi. Ndio utaona watu wengine hukonda, utafikiri ni wagonjwa, kumbe maskini wapenda, kumbe wanampenda hawapendi. Wengine maskini upata tabu. Mahaba pia nao kama alivyosema Sheikh Muhammad Said al-Buti, alhubbu adbuha adhabuha wa adhabuha adbuha. Kiarabu hicho. Alhubbu mapenzi, adbuha adhabuha, yani mahaba tamu yake ni ile adhabu yake, na adhabu adbuha, na ile tamu na ile adhabu yake ndio tamu yake. Mahaba ni tamu na ni taabu. Albala fi hulwa, kupenda ni balaa, lakini ana taabu, ni adhabu. Mtu akikupenda sana atakusumbua sana, na akikuchukia sana atakusumbua sana. Sasa atakuwaje? Wewe mata mwanamume una mke wako akupenda ama wewe wampenda, twende kwako wewe wampenda mke wako akupenda sana, atakusumbua shekhe, utajengea hujua. Muda katika maulidi shika simu tu, mbona mpaka sasa hujafika wewe? Ewe watoka wapi? Umechelewa wapi? Kwa nini ukaja time hizi? Kwa nini ukazungumza na huyu? Yani utapata taabu Ufanyalo ukisafiri kusumbua, mwili unataka kurudi, umefika wapi? Yani ukitoka huwa watamani kurudi, na ukirudi watamani kutoka. Sasa maneno akupenda atakusumbua kweli kweli, kila saa atakuletea message, muda hivi muda hivi ufanyalo. Ajua wampenda, tukwambia najua hunipendi, maana atakani maka mpende zaidi. Wenyewe kwambia yabqa alhubu ma baqiya al-itab, yani yale mapenzi hubakia madamu kulaumiana. Raha ya kupendana ni kulaumiana. Na wewe pia uwe na wivu, mpende pia mke wako, sio mke wako hata umjali, akija akitoka akichelewa, shauri zake matajua mwenyewe, wewe hujui mwenyewe. Kwa akikupenda mwanamke ni taabu, na akikuchukia ni balaa. Ndio yenyewe akwambia mwanamke akikupenda huwa ni tausi, na akikuchukia huwa ni mbuni. Yaani tausi, unamjua tausi, hebu muangalie uko vipi anavyotembea. Kwa hivyo mwanamke akikupenda basi wewe utasikia raha, utaona nyumba ni pepo. Lakini mwanamke akikuchukia nyumba kuna wengine na kuna wengine ikija usiku kama ni asubuhi, kila saa hakupambauki, dhiki zimemjia. Na mwingine salala hivi sasa kama tena alfajiri hivi sasa. Kwa sababu nini? Ile mahaba. Ndio utaona wanaume wengine hawatoki nyumbani na wanaume wengine hawaingii nyumbani, wote wako. Wengine hawatoki, wengine nyumbani. Bwana tena jua mwanamke ukiingia ni dhiki hili, ni kero hili, atanambia hili, atanambia hili, atanambia hili. Na mwanamke akikupenda hukuonesha ile mahaba, na yeye mwanamume kuonesha mahaba, naye muoneshe mahaba nawe, sio upendo wala utambui. Unajua mahaba ataka maneno na vitendo, maneno mazuri na vitendo, bali maneno ndio zaidi. Mwanamke kumwambia maneno mazuri, basi usikia raha, furahi. Wewe ukimwona ukiingia toho mahbubati, huru aini wangu, huru aini, mpe lakabu huru aini. Nilikuwa sina raha bwana, karibu nigongwe kwa barabarani kukufikiria wewe na kukuwaza wewe, lakini sasa alhamdulillah, basi tusikia tuna raha. Naye pia akiingia, bosi langu hili, hata si bosi wangu, habibi, karibu, welcome, basi atakwambia zote. Na akikupenda atakuonyesha mahaba, kingi atakuandalia maji ya moto utawekewa, chakula utawekewa, utaulizwa, wengine atakuvua paka viatu. Na akikuchukia hata hasikii. Akikupenda simu hata haijalia ringi shashika, maana akupenda. Na kama akupendi basi ringi italia paka itacheka, hashiki. Na ukimwona kwamba sikusikia, umekuwa kiziwi wewe. Simu yako ya China, China paka kule usikia, mchomba ati sikusikia.
Maana nini? Na ule ambaye kwamba kupendaye huchoki naye. Wengine hawachoki na Mwenyezi Mungu, wengine hawachoki na mtumi, wengine hawachoki na mabwana wakubwa, wengine hawachoki na hao. Wewe unaangalia watu wanapopenda. Kuna watu hupigana kwa sababu ya timu za mpira wapenda. Watu wapeza Ulaya, Manchester United, Arsenal, watu pigana maweni. Hebu jamaa salala. Watu tiana ngumi shekhe. Watu tiana ngumi huku kwa timu za wapi? Maana wapenda. Tena mmoja apenda na mmoja achukia. Ule apendaye ukasirika, na kuna watu kadha kadha. Kuna watu walikufa kwa presha kwa sababu ile timu anayopenda yeye imeshindwa, presha ikampanda akafa. Wako wengine hawali shekhe kwa sababu ya mpira, hawali kesha, wana hamu. Utamwona mchana kutwa yeye presha zimepanda. Leo utatambua leo wewe nani atakutambua wewe? Leo utaona Arsenal atakavyokucheza, Manchester utaiona. Leo wale wewe wakuhusu nini wewe huku Maweni? Tena sema na urongo, timu yangu hii, timu yangu itacheza leo. Wewe una timu bwana, umeipata wapi? Wewe una nyumba yako. Watu wazungu na wewe Mwafrika, atakuwaje timu yako? Mtumi. Nyumba ya mtumi lazima iende kimtumi. Na hapa tunao Daru Habib, tunao Daru Khadija, ambao zombo hizi sisi tutaziona kinje, lakini tuangalie ule undani wake. Kumebadilika Maweni, kumebadilika kwa mwaka hunu. Wao watu wa Maweni, hizi ni habari tumezipata kwao. Kumebadilika namna gani? Kumepatikana amani, huku watu wakukatana na mapanga. Sasa kwa sababu ya kupatana auradi miradi, kumekuwa na amani. Hii ni kheri kubwa. Kumebadilika, kumepata mawalid. Mawalidi yamekuwa mengi hapa Maweni. Waulize katika miaka yote, mwaka soma maulidi mingi mwaka gani? Sasa mwaka hunu. Bali mpaka wale vijana wa Maweni wameweza kuweka maulidi. Vijana wa Maweni wameweka maulidi. Kwingine hatujaona vijana wa Shela wameweka maulidi, wala vijana kwa Jiwa wala wapi, lakini Maweni wamejitokeza maulidi ya vijana wa Maweni. Kwa kad ittakhadtuka habiba, nimekuchukia, nimekuchukua wewe ndio kipindi. Na sisi kama tulivyoambiwa na ustadhi, tutieni mahaba.